Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Harmonize ameweza kutoa announcement, ametoa tamko kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii nadhani utamuelewa Harmonize lengo lake ni nini. Kwanza kabisa alisema kwamba msitegemee hit nyingi sana toka kwangu 2026. I am more quality and standard. I can't keep doing the same every day. Kuna kitu amekitamka hapo, akasema kuna mstari na uchora almost there kuvuka, labda atoki Gen Z, ila kwa kizazi hiki kinachoimba lugha ya mama bado sana. Dropping 6 rounds 2025, tarehe 25 Disemba kama zawadi na kuwapa pole album 31 imechelewa. We can drop together, just make sure this level of singing and it has to be English song if you can please. Au sio? Akataja nyimbo zake Bedroom, Outside, Fall in Love, Zanzibar, Me Too, Lala, Side Nigga, Influencer. Namba 10 akaitaja Miss Bantu, namba 9 Miss Bantu, namba 10 Single Again. Akaendelea akasema just to name a few, put some respect on my name. Don't put me under anyone, hata kwa bahati mbaya, especially Swahili singers. Sasa basi, hapa kuna mambo kadhaa nadhani watu wanabidi wayachukulie serious. Cha kwanza akasema kwamba mwakani 2026 yeye hataki kabisa kuimba kama ilivyokuwa miaka ya nyuma iliyozoeleka. Kwa mfano alikuwa anatumia lugha ya Kiswahili, kwa maana ya kwamba 2026 ni kwamba anataka kuweka standard na quality kwa namna moja ama nyingine, kuhakikisha kabisa kwamba anataka kuondokana na ule uswahili wa zamani, kwa sababu hit song ambazo amezitengeneza ambazo nimekutajia kuna Bedroom, Outside, Fall in Love, Zanzibar, Influencer, Miss Bantu, Single Again. Of course nadhani hizi ni nyimbo ambazo ameimba Kiingereza. Sasa kwa namna moja ama nyingine anasema kwa mwakani 2026, yani ni kwamba hakuna wa kumuondoa, manake kwa kizazi hiki cha Gen Z au sio bwana, ambao wanaimba lugha ya mama, manake kumbuka lugha yetu ya Kiswahili inatumika sana na wasanii wengi hapa Bongo. Kwa hiyo hawa wasanii ambao wanaimba Kiswahili usimfananishe na Harmonize, ndio kwa maana yake. Na anasema kwamba anataka kuja kutoa kwanza ngoma yake, hii inaitwa Six Rounds, itakuwa ni tarehe 25 Disemba kama zawadi, na anasema kwamba itakuwa album imechelewa na lakini anatawapa pole, lakini anasema kwamba we can drop together just to make sure this level of singing and has to be English song. Kwa maana yake ni kwamba ni mwaka wa kutoa nyimbo za Kiingereza. Kuna utofauti mkubwa sana kuimba Kiingereza. Kwa wenzetu wa Nigeria wame success kwa sababu tunaona ndio backbone yao, kwa sababu nyimbo zao nyingi za Kiingereza zimewafanya kuchukua matuzo makubwa duniani, au sio? Kwanza ukiangalia Burna Boy, ukimtazama Davido, Wizkid, hawa wote ndugu yangu hawaimbi Kiswahili ama of course wanachanganya. Kwa mfano kama Wizkid anachanganya na Yoruba kidogo, lakini ukitazama in deep wasanii ambao wanaimba Kiingereza ni wasanii ambao wana potential kubwa sana outside the country, kwa sababu nje ya nchi ni kwamba wana recognize hiyo nyimbo kwa lugha gani, wanaitambua nyimbo hiyo kwa lugha ya Kiingereza. Sasa mtu akiimba Kiswahili inampa shida yule mtu kufahamu kimeimbwa kitu gani. Kwa hiyo nadhani hapa Harmonize ameamua sasa kujipambanua na kuhakikisha kabisa kwamba anajitofautisha na wasanii wengi wa Kitanzania ambao wanaimba lugha ya Kiswahili, yani nyimbo zao wanatumia lugha ya Kiswahili, mfano DiamondPlatnumz na wengineo.
Sasa yeye anataka kutoka katika hiyo level, anataka kuwa international artist. Maana yake anataka kuwaonyesha mashabiki zake kwamba sasa hivi sio wakati sasa wa kuimba nyimbo kwa lugha ya Kiswahili. Huu ni wakati wa kuimba nyimbo za Kiingereza, na nadhani ameshaona kuna gap, kuna gap kubwa sana, na hili gap inaonekana kabisa kwamba hakuna msanii ambaye atakuja kumuondoa pale, kwa sababu ni way back, kitambo sana ameanza kuimba nyimbo za Kiingereza. Mfano ukiangalia Single Again, Single Again ni nyimbo ambayo imempa mafanikio makubwa sana. Katika nyimbo alizotaja hapa, Single Again ni nyimbo ambayo imempa mafanikio makubwa. Ametengeneza numbers nyingi sana nje ya nchi. Lakini pia Single Again imeweza kumfanya Harmonize kufanya hadi tour Marekani. Kwa hiyo sasa hivi anataka kuja kutoa nyimbo kwa lugha ya Kiingereza kwa sababu inaonekana inamlipa zaidi. Na ukitazama kwa wasanii wengi ambao wanaenda international ama wanaenda viral, mfano mtu kama Ayra Starr, tunaona ameingia katika tuzo nyingi sana kutokana na uandishi wake. Nimemtolea mfano Ayra Starr. Ayra Starr ni naweza kusema kwamba ni kijana mdogo ambaye anafanya mziki, lakini kingine ni kwamba ameweza kupursue international kwa kutumia lugha gani? Kiingereza. Kwa hiyo tunaona hizi fursa ambazo ameziona Harmonize, wasanii wengine hawaelewi. Kwa hiyo ukiangalia yeye ameamua sasa kuchagua upande, ni kwamba ameshaona kabisa kwamba kwa kibongobongo kufika mbali ni ngumu. Ni ngumu. Kwa nini? Kibongobongo kwanza wasanii wengi style ni moja tu ya kuimba. Kwa hiyo yeye anataka kujitofautisha nao na kuhakikisha kabisa kwamba anafanya vizuri. Kwa hiyo hii lakini pia hakuishia hapo, lakini pia amesema kwamba watu waweke heshima kwenye jina lake. Usiweke jina lake kwa mtu yeyote hata kwa bahati mbaya. Kwa maana ya kwamba kwa wale ambao wanamuona Harmonize kwamba alisaidiwa na Simba, sio kikaenda kikarudi labda ukamconnect na Simba. Simba hajamsaidia chochote. Yaani kwa maelezo yake Simba hajamsaidia chochote, yeye amejitengeneza yeye kimuziki na yeye mpaka amefika hapo ni juhudi zake binafsi wala sio Simba. Kwa hiyo Simba ambaye amemharibia record label yake, lakini amemharibia career yake na kila siku anajibu kutafuta figisu za kuweza kumwangusha. Kwa hiyo yeye amesema kwamba sasa hivi ni mwendo au sio, ni mwendo wa kijeshi. Kwa maana yake ni kwamba sasa hivi ni kutoa ngoma kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo nadhani kwa hatua hiyo aliyochukua Harmonize, una lipi la kumshauri? Je, anaweza kutoboa? Lakini pia nadhani malengo yake ni kufika mbali international, lakini pia kuchukua matuzo makubwa makubwa. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.